Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 5 2018. Katika kanisa tunaadhimisha sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuhani mkuu wa milele. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 34. Somo la pili, waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 18 na Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 25. Tafakari fupi juu ya sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuhani mkuu wa milele. Yesu anaitwa kuhani mkuu wa milele. Hilo ni jina ambalo alipewa, lakini ukiangalia katika maandiko matakatifu Yesu alipewa majina mengine. Mfano, aliitwa Masiha, rafiki wa wenye dhambi, Mwokozi, mwana wa Mungu, mwana wa mtu na kadhalika. Lakini hili jina analoitwa kama kuhani mkuu wa milele utalikuta zaidi katika kitabu cha Waebrania. Kutoka somo la kwanza la pili tulilosikia hilo, utalisoma vizuri, utaona Yesu anatajwa zaidi kama kuhani mkuu. Na pia hata kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 17 na sura ya 4 mstari wa 14 ambapo Yesu pia anaitwa kuhani mkuu. Kuhani maana yake nini? Kuhani ni mtu ambaye anazingatia huduma za kidini. Ni mtu ambaye ametengwa ili kufanya rasmi huduma za kimungu. Ndiyo maana kwenye mila mbalimbali, makabila mbalimbali walikuwepo pia makuhani ambao walitoa sadaka kwa niaba ya watu kuomba kitu fulani au kwa ajili ya kusafisha dhambi zao. Sasa na Yesu mwenyewe alitoa sadaka ya kutimiza sheria ya Mungu kama kuhani, na yeye mwenyewe alijitoa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu kama tunavyosoma kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 26 mpaka 27. Kumbe Yesu mwenyewe alijitoa sadaka, kumbe anajitoa sadaka kama sadaka, lakini vile vile kuhani. Anakuwa na vyote viwili. Yeye ni kuhani, lakini wakati huo yeye ni sadaka. Lakini kitu kingine cha pekee tunachokiona kwa Yesu kama kuhani, yeye alitoa dhabihu yake, sadaka yake akiwa kama kuhani mara moja tu, na hiyo ikawa ni milele yote. Ndiyo maana anaitwa kuhani mkuu wa milele. Ni kuhani mkuu kwa sababu hatuwezi tukamlinganisha na makuhani wengine wale wa Agano la Kale au hata pengine wa Agano Jipya ambao walikuwepo katika tamaduni mbalimbali. Yeye ni kuhani mkuu. Wale makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanatoa dhabihu mara kwa mara kadiri watu wanavyokuja na kwa wakati tofauti tofauti, lakini Yesu mwenyewe jitoa sadaka kama kuhani mara moja tu. Kwa Yesu ni kuhani mkuu wa milele. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hii na tuendelee kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka yetu, tukimwomba Bwana wetu Yesu Kristo aliye kuhani milele, sadaka zetu na sala zetu tunazojitolea ziweze kupokelewa kwa Mungu mwenyewe aliyeko huko mbinguni. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.